Naitwa Hilda Munyiva, nafanya kazi na kampuni ya Tamarind Mombasa. Sisi ni kampuni ya hospitality, tuko na restaurant na pia tuna offer accommodation katika Tamarind Village. Siku ya leo tumekuja kutembelea hiki kituo cha Restoration Orphanage ili kuweza kuwasaidia, kuweza kuona ni vipi tunaweza kuchangia katika kukuza hawa watoto na kuweza pia kusaidia jamii. Tumekuja in a partnership na Dear Diaries Initiative. So nitakuwa nazungumza na Mama Margaret hapa ambaye atatueleza machache kuhusu hii Restoration Center, vile ambavyo waliweza kuifungua na vile ambavyo anaweza kui operate the day to day operations. So Mama Margaret, naomba utuambie kidogo kuhusu wewe ni nani na ulifunguaje hiki kituo?
Mimi ni founder na
Sauti.
tulianza Fahari Estate, na mwanzo wa hii restoration ni kwamba mume wangu alikuwa orphan, hakuwa mtu wa kumwangalia, alikuwa anapata shida. Tulipooana hakutaka kuona mtoto ambaye angeteseka asikie vizuri. Sasa tukawa tuko kanisani, tukapata baadhi ya watoto wanakuja Sunday school ni maorphan, tukasikia kuwasaidia. After tumewasaidia na chakula, wakienda nyumbani wanasema hakuna watu ambao wangewasaidia. Tukaamua kufungua Children's Home. Tulipofungua tukapata wengine ambao walikuwa na mahitaji kama hao, na tulipojiregister kwa serikali, serikali wakawa wanatupea watoto kutoka Children Department.
Naam. Naam. Okay. Na unaweza kumbuka ilikuwa kama mwaka gani hivi?
Ni kitambo, ni mwaka wa 204 ndio tulianzia.
Okay. Na
2004.
2009
2004, 2004.
na nne. 2004. Okay, thank you. Na uliwezaje kupatana na Nafisa wa Dear Diary Initiative?
Nafisa tulimjua kwa sababu nililea msichana ambaye alikuwa amekaa na ndugu yake wa kiume umbali sana. Wakati tukiwa Fahari, kuna home inaitwa Kinoa, ilikuwa inaishi Nyali.
Okay. Okay.
Maofisa walienda wakafunga kwa sababu ya problem ya ile home. Tukaletewa hao wasichana, walikuwa ni wasichana 6 na wafanyikazi wao wawili. Tukapata msichana anaitwa Lucy, tukamsomesha pamoja na wale wengine. After amemaliza form 4, tukaongea na Nakumatt, wakampa kibarua, akawa anafanya kule kujisaidia. Sasa kabla hajatoka kwa home, ndio brother yake akawa yuamtafuta, alikuwa yeye amewekwa home ya Mikindani.
Kwingine, okay.
Akamtafuta muda huo wote hakumpata, akaja akampata kwa Restoration Children's Home tukiwa Fahari.
Okay.
After hapo David, anaitwa David huyo kijana, ndo aliungana na Nafisa na akataka kutoa shukurani kwa sababu ya kumlea yule dadake.
Okay.
Alipokuwa na ile organization ya Nafisa, akaomba kibali na akakipata ya kuwa wanaweza kuja kutujengea mji wa Restoration.
Okay.
Ndio tukamjua Nafisa after hapo.
Ndio mkamjua after hapo. Okay, sawa sawa. Na hivi tunaona kwamba kwa hadi kufikia sasa mumeweza kujenga hii home, mumejenga na about 50,000 bottles kulingana na so far, almost 1,000.
Almost 1,000. Yeah.
Ah, okay. So far mumejenga mpaka mahali kiwango ambapo imefikia sasa, na bado inaonekana kuna kazi kidogo ama kazi zaidi imebakia kui complete.
Yes.
Waweza tuambia kama maybe ni mahitaji gani ambao bado mnahitaji na ni msaada gani ambao mngependa watu waweze kuchangia ili kuikamilisha hii project?
Okay. Tuko na mahitaji mengi by the way, kwa sababu tunahitaji kama itawezekana wawekewe ceiling, maana hii bati huwa inawachoma. Alafu na kule choo hazijakamilika, na pia tumebarikiwa juzi na tangi ya maji, lakini kule mbele chooni kunahitajika tangi ya maji kwa sababu maji yanatoka Friday peke yake. Na ikitoka Friday haitoki tena mpaka Friday nyingine. Sasa watakuwa wakitumia zile choo Wakitumia Friday hakuna tena maji mpaka Friday, na watoto bado wanataka kuoga. Sasa ningeomba tu kama itawezekana kuwekwe tangi kule chooni ya kuwa itakuwa ikiroteti maji kuwasaidia kuoga.
Kila siku. Ile tanka ambayo itajazwa maji hiyo mara moja kwa wiki ina supply wiki nzima.
Yes. Ina supply kwa jiko na choo, kwa shower.
Yes, kwa bafu.
Yes.
Okay. Aya, sawa sawa. Na mambo maybe ya kielimu au watoto unaweza kuwasomesha vipi? Juu tunaelewa kwamba wengi wao wako mashuleni, ni watoto kati ya miaka 3 na miaka 18. So unawezaje kukimu elimu yao na mahitaji ya kielimu?
Mimi kusema kweli siwezi kuwasaidia, lakini tumetegemea Mungu na well wishers. Kama vile nyinyi mmekuja, mnaweza kuangalia kama mtatusaidia watoto wangapi ambao mtaweza, unaona.
Okay. Okay. Okay.
Lakini hawa watoto wanasoma different school. In fact hawa wadogo kuna mtu alikuwa amejitolea kunisaidia kwa sababu hii shule ni ya government.
Eh. Eh.
Lakini kusema kweli ninalipa kwa hii term tayari mtoto mmoja analipa 1200, ambapo kila mtoto nastahili nimlipie mimi, na walimu wana demand ni lazima tulipe.
Okay.
Na watoto ambao wanasoma hapa saa hii ni 7.
Okay. Okay.
Walikuwa 9, wawili wamefanya class 8 na wamebakisha balance pale shule.
Okay.
Sasa tukapata mfadhili ambaye alijitolea na nursery kuanzia KG1 to class 4. Sasa wakifika ile class 4 huwa nawapeleka government schools, na waadmit huko.
Okay.
Sasa hiyo ndio nasimamia mwenyewe. Lakini yule kuanzia nursery to class 4 amejitolea, anawafundisha bure.
Okay.
Amejitolea tu anawasaidia, anawafundisha bure.
Anawasaidia tu. Ah, hiyo ni vizuri. Aya, sawa. Asante sana, tumeshukuru sana, tumefurahi kukuja hapa mahali hapa.
Karibu.
Umetukaribisha vizuri. Tumeweza kuona watoto wako very well behaved, wako na tabia nzuri, wako na heshima, ni watoto wanakaa wako na hali nzuri, wako na afya nzuri, kumaanisha wametunzwa vizuri. Tunashukuru sana na tunaomba uzidi kufanya hiyo kazi, na sisi kama watu wa community tutajaribu pia uwezo wetu tuone vile tunaweza kukunga mkono na kuendeleza hii kazi kukuza hawa watoto.
Asante. Asante. Asante.
Asante sana Mama Margaret.